Tunaweza tukawa tena kikosi bora kwenye mechi hizi mbili.
Yes, definitely tunakipata kikosi bora.
Nitajie.
Golini itakuwa tofauti na watu wengi. Mimi golini ataanza Metacha Mnata. Hana clean sheet. Yes, hana clean sheet. Nimeona Aishi ana clean sheet, nimeona Diarra ana clean sheet. Lakini yo football ni mchezo wa maoni. Kila mtu anaweza akatoa maoni yake. Mimi nimepick best goalkeeper wa raundi mbili kwa idadi ya save alizofanya. Mechi ya KMC peke yake na Polisi, Metacha alikuwa na save 7. Yaani ile mechi kama Metacha angekuwa poa, Polisi angefungwa goli 7-2. Sio, unanielewa? Lakini alikuwa better sana katika mechi ambayo Polisi walishinda lakini hawakucheza vizuri kabisa, ni ile ya KMC. Save 7. Wewe nitajie mechi ambayo Aishi amekuwa hata na save 5 katika hizi mechi mbili. Hakuna. Diarra pia hakuna. Mechi na Azam peke yake Metacha alikuwa na save 4. 4 peke yake za kuinusuru. Unajua kuna zile save ambazo ni brilliance, yani ni save inatokana na ubora wa goalkeeper. Defender washapitwa, yani washazidiwa. Then ni Bombo against Metacha, ni Idi Nado against Metacha. Ndio save ninayozungumzia hapa. Hata kule alipata kina Kipagwile against Metacha. Striker funga, kipa daka, Metacha anadaka. Metacha ana save 4 ukijumlisha ni 11. Njoo kwenye mchezo wa Azam FC katika pichi ya ushirika. Hesabu idadi ya mipira ya cross iliyoingia kwenye boksi la Polisi na Metacha wakawa wa kwanza kuigusa. Kwa mimi kwa vigezo hivyo, hata kama hana clean sheet mbili, ana clean sheet moja, kwangu Metacha anabakia kuwa goalkeeper bora wa raundi ya kwanza.
Namba 2
Namba 2, Miza Christom wa Mbeya Kwanza. Amecheza vizuri sana sana sana. Miza Christom anabakia kuwa fullback namba 2 kwa hizi raundi mbili za kwanza. Namba 3 Yahaya Mbegu, Polisi Tanzania. Amecheza vizuri sana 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 Yahaya Mbegu sana. Namba 4 Makapu, Polisi Tanzania tena. Amecheza vizuri sana Saidi Makapu. Yaani ukifuatilia mechi ya KMC na Azam, Makapu alicheza vizuri vizuri sana. Namba 5 Yannick Bangala.
Yannick Bangala.
Yannick Bangala atacheza namba 5. Amekuwa na performance nzuri sana sana. Namba 6 najaribu kukumbuka mechi ya yule alicheza vizuri mechi ya kwanza, mechi ya pili akucheza vizuri sana. Kwa hiyo napata wakati mgumu kumweka pale yule midfielder wa Namungo. Kwa hiyo namba 6 Police Tariq hakucheza vizuri sana, kwa maana kwa alikuwa bora. What?
Kuna mtu Kagera Sugar anaitwa Kabirigi.
Kabirigi no, Kabirigi hakuwa na madhara, alikuwa machachari, alikuwa na movement nyingi, lakini impact yake hizo movement hazikuwepo sana. Nafikiri kwa namba 6 tubakie na Khalid Aucho. Yes, tubakie na Aucho kwa sababu nilikuwa unajua nafikiria hapa, naangalia nilikuwa nafikiria competition ya Aucho. Nani amecompete hata pale kwa Aucho. Mimi binafsi kama kuna mzawa ameweza kucompete akafika 50-50 na Aucho ningempa yeye. Lakini naona bado Aucho ni 80, wengine wanakuja kwenye 20, 25, yes. Kwa hiyo Aucho ataendelea kuwa namba 6.
Namba 7.
Namba 7 Kasim Haruna wa Polisi Tanzania. Amecheza vizuri sana sana Kasim Haruna. Mechi na KMC alitoa moja ya assist nzuri sana.
Mchezaji wa tatu huyu wa Polisi Tanzania anaingia kwenye kikosi hichi sasa.
Yes, wanne.
Wanne Metacha.
Beki namba 3 Saidi Makapu na Kasim Haruna, yes. Namba 8, what? Najaribu kuumiza kichwa zaidi. Jaribu kuumiza kichwa. Unajua alhamdulillah ligi nimeangalia michezo yote hii raundi ya kwanza. Ya kwanza namba 8, no, Jimmy Shoji haku ni entertain sana. Of course na heshima alikuwa na impact kwenye ile mchezo, lakini bado sioni kwamba ana deserve kuwa top namba 8 kwenye hichi kikosi cha raundi mbili. Namba 8 pata shida sana namba 8 kupick, napata changamoto.
Kuna mtu wa kumtoa Feitoto.
Feitoto mimi nataka nimweke namba 10.
Kwenye kikosi chako.
Yani Feitoto ni namba 10.
Okay.
Kwa hiyo unafikiria namba 8 ambaye alicheza vizuri. Naangalia Namungo walikuwa na in and out, yani kikosi kilibadilika badilika kidogo. Siku hiyo ni ngumu kupiki mtu kwa mechi moja kati ya mechi mbili. Jaangalia Simba namba 8 walibadilika kwenye michezo miwili. Kuna watu waliingia wakatoka. Azam FC, yes, Azam FC namba 8 Paul Katema.
Paul Katema mtu sana yule jamaa.
Azam hawajafanya vizuri, yani hawajashinda mchezo wowote. Lakini trust me, kama umeangalia mechi za Azam, yule Paul Katema anajua sana mpira. Anajua mpira kwa sababu jamaa ni solid, yani ni mtu mgumu. Anacheza box to box, anaweza kupokonya mpira, anaweza kuanzisha mashambulizi na anaweza kufika kwenye eneo la mwisho akawa na madhara.
Paul Katema namba 8, namba 9.
9 Vitalis Mayanga, 10 Faisal Salim, 11 Crispin Ngushi.
Bana, mimi nikushukuru sana Ali. Siku nikikuhitaji tena wewe unajua Mpenja TV wewe ni nyumbani kabisa.
Kabisa, kabisa.
Mchambuzi wetu wewe.
Shangaa usajili hauji.
Tunasajili kina Shakabuga.
Chukua Asha na Mpenja amenipenyezea breaking news. Sitaki kuitoa hapa, lakini nchi inatikisika.
Nchi inatikisika. Kaa tayari kwa usajili mpya kabisa mwingine kutokea hapa Mpenja TV. Mimi naitwa Watan Abdulaziz. Nikukumbushe tunadhaminiwa K4S Security, kampuni kubwa kabisa ya ulinzi, inalinda kidigitali sana. Mpaka wakati mwingine, nyuma ya kamera ni Asha Kabuga. Bye.